Vipi wapenzi watazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Masi, na leo hii tupo hapa kuangazia jinsi serikali yake William Samoei Ruto imeweza kufanya mabadiliko haswa kwa wale public secretaries, na tuko nao ambao wamekuwa wakisupport serikali kwa muda mrefu. Hebu watuambie, je, wanafurahishwa na huo uhusiano wake Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto ambaye ni rais kwa sasa, au mabadiliko ambayo yanafanyika kwa kila mwaka? Hebu nimkaribishe tusikie wanasema vipi. Karibu sana.
Mimi sina ubaya kabisa.
Naam, kwanza waitwa nani?
Mimi ni Issa Mohamed kama kawaida, mkereketo wa chama cha UDA na my party leader ni William Samoei Ruto as far as democracy is concerned.
Naam. Naam.
Na mimi nimekasirika sana.
Kwani umekasirika ndugu yangu?
Leo nimekasirika na Ruto. Ruto, mimi leo nimekasirika na wewe sana. Na ukiendelea hivyo tutakasirika kwenda kufika 2022 tutakuwa tunapigana sasa mundu kumundu. Design umeanza hivi, Ruto tumeanza kukasirika kasirika na wewe.
Aha. Shida iko wapi?
Sisi hatujakataa.
Naam.
Serikali ya UDA ilikuwa Kenya Kwanza government, ikabadilika ikakuwa broad based government, na sisi tukakubali kila mtu kuingia kwa serikali, na chama cha ODM kimeingia kwa serikali, na sisi hatujakataa, ni vizuri kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tukiona kwamba UDA na ODM kama upinzani na serikali zimeungana pamoja, ni kumaanisha vijana wa ODM na vijana wa UDA wote lazima masuala yao ishughulikiwe.
Naam. Naam.
Lakini sasa tunaona wakati ODM na UDA imeenda pamoja, ni wazee ndio wanashughulikiwa, vijana washughulikiwi. Kusema kweli, hapo ndio tunaona Ruto anaenda vibaya. Wewe Ruto hapo ulikuwa tu na shida ya maJen Z, tukakusaidia hapa, tukasimama na wewe mpaka mimi nikajitolea nikavaa picha yako. Sasa imefika pahali hutaki kuangalia vijana. Bwana Ruto, wakati tena vijana watawachiliwa kama nyuki, sisi hatutakuprotect.
Picha umepeleka wapi ndugu yangu?
Picha leo imebaki kwa nyuma, maana niko na makasiriko, siwezi ibeba siku ya leo. Nimeona hii mambo panel ya IEBC, panel ya IEBC pale ni wazee tupu, hakuna hata kijana mmoja.
Aha. Naam.
Na sio lazima kijana akuwe ati kutoka kwa serikali akuwe wa UDA. Anaweza chukua kwa vijana wa ODM ama vijana wa nini ama vijana wengine ambao wana criticize serikali wachukuliwa weke kwa serikali.
Naam. Lakini mlionekana sana kufurahishwa na serikali yake William Samoei Ruto, mkamkaribisha Raila Amolo Odinga. Ni nini hasa kimebadilika sasa hivi?
Sisi tumemkaribisha maana sisi tunataka tushirikiane pamoja ili nchi isonge pamoja, ili vijana na wazee ambao walikuwa kule ODM walikuwa wanalalamika, tumewasongeza pamoja, malalamishi uishe, ili wao pia walete idea zao na potential yao kwa serikali, ili tushirikiane pamoja kwa ajili ya taifa letu la Kenya.
Naam. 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 Naam.
Lakini tumeona ODM inaangalia tu wazee, UDA inaangalia tu wazee. Sasa vijana watakaa wapi? Sasa mi naona ngoja, mimi pahali imefika sasa itakuwa ni wazee against vijana.
Hawana labda hawana experience.
Itakuwa sasa ni wazee against vijana pahali penye ninaenda.
Aha.
Na Ruto, acha nikwambie, Ruto nilisaidiwa sana. Tulikusaidia mpaka mimi nikajitolea nikavaa picha yako kama mwanachama ya UDA, nikaprotect nini chama cha UDA, nini cha UDA, nikaprotect hii serikali tukasimama nao. Lakini wao makataa kusikiza vijana. Hii panel, for example, panel ya IEBC, mtu kama Nyachae, mtu kama tumeanza kumsikia miaka mingi, kwani Nyachae imejifanya sufuria, inapika omena inawekwa kando, inaoshwa, inapika mboga inawekwa kando, inapika nyama inawekwa kando, inapika malenge inawekwa kando, kila kitu.
Naam.
Yani sasa hakuna vijana ambao ai unani Nyachae amesimama kwa bodi nyingi sana za serikali, parastato mingi, mpaka kuna wakati sijui alikuwa Iala. So kwa hivyo tunaona ya kwamba sura ni zile zile tu, marafiki tu ndio wanaangalia. Si tunataka kuona, ngoja tunataka kuona mtoto anafula mwenye anakatanga mboga, mama anafula mwenye anakatanga mboga kule Kakamega, mama Wambua mwenye anakatanga mboga kule Kiambu ama kule Maragwa.
Naam. Naam. Mama mboga. Naam. Naam.
Nataka kuona mama Mweni mwenye anakata mboga kule Ukambani, pia mtoto wake huyu ambaye amegraduate aweze kuwekwa pahali. Hapo ndio tutaona kwamba sasa at least the broad-based government is working. But as long as the broad-based government is working and it is not including the youth, na mimi kama mwanachama wa UDA, Ruto bwana, tunakuonea mbali. Na raundi hii Ruto, si tunakuambia kama rafiki yako, kama mtu wako wa karibu, kama ule mtu wako ambao ninavaanga picha yako nikijua you are my party leader, Hii sarakasi zenye umeanza, unaanza kusideline vijana kando. Na vijana walikuwa wamekuja kama nyuki. Nyuki ilikuwa kama nyuki. Sisi wengine ndio tukawabembelea tukaona kama vijana tulieni, ni finance bill si Ruto must go. Tulikuwa na shida ya finance bill si Ruto, mpaka wakatulia. Sasa hii dunia iko vizuri, lakini tena ameanza kuwakisha moto, anaanza kuchokora nyuki.
Lakini kwa ile portal ya wale ambao wanataka kukua labda kwa zile nafasi za kushughulikia masuala ya uchaguzi ifikapo mwaka 2027 iliweza kufunguliwa na watu wakaambiwa kwanza wa apply kule, labda vijana waje apply.
Watu wali apply over 200.
Naam.
Na wewe unajua ratio ya vijana na wazee Kenya hii, vijana ndio wengi.
Naam.
So ni kumaanisha vijana wangepewa priority. Lakini sasa imekuwa minority ndio wanapewa nini, majority wanawekwa kando, and the majority are the youth.
Labda requirements hazijafikiana na ile.
But requirement gani? Hii Nairobi University imemwaga nini graduate wangapi? Kenyatta imemwaga wangapi? Nini Kisii University imemwaga ngapi? Masinde Muliro University imemwaga ngapi? Oginga Odinga Pwani University, niseme nini niwache nini? Vijana ni wengi wamegraduate.
Naam.
I was shocked kukutana na Chokora amelala chini, is a graduate nini Catholic University, political science. Amwezi chukua mkaeka, na pia anasema alituma, ni Chokora alituma makaratasi yake. Na mimi naweza mleta hapa, lakini ni vile sasa huko ameniambia utaniuliza. Is a Chokora alienda kwa cyber akachukua dokumenti zake akatuma, akaona maybe akichaguliwa pale atatolewa kwa street.
Naam.
Kusema kweli, hii serikali inakandamiza kijana. Hii serikali inakandamiza vijana. Hii serikali inakandamiza vijana, hii serikali.
Na tunakumbuka maneno yake Rais William Samoei Ruto akisema kwamba serikali yake ni ya vijana na ataweza kuaccommodate vijana wote wakae kwa serikali.
Hapana, Ruto amekuwa mkora. Mimi ni my party leader, lakini Ruto ameanza kuwa mkora. Tangu Raila ingie kwa hii nini, na sisi tunapenda baba. Baba ni mtu mzuri, baba ni mtu ambaye anaona mbele kama party leader ODM, mimi namheshimu, but Ruto you have started misbehaving.
Naam.
Unaanza kuacha vijana nje, kusema kweli.
Wale PSS ambao wameweza kutangazwa jana.
Mtu kama Nakhumicha, ngoja kwanza.
Naam. Naam.
Mtu kama Nakhumicha, a person who have been tested and confirmed to be incompetence. Tena ndio nabeba kupeleka pale UN Habitat. Kufanya nini? Sungechukua vijana wako upeleke pale. Yani bado wewe tunarudia tu recycling, recycling. Mtu kama Nakhumicha, you are just recycling. Ruto bwana, mimi ni rafiki yako. Wanasemanga rafiki mzuri ni ule anakwambia ukweli. Rafiki muongo ni ule anakurotate nyuma yako na anakusengenya. Mimi sikusengenyi, mimi nakuanika mbele ya watu. Ruto pale unaenda my friend, ni kubaya.
Naam.
Achana na wazee, shikana na vijana. Shikana na vijana. Shikana na vijana.
Naam, tukiwa pale tuliona kwamba zile mabadiliko waliweza kufanya pale Gen Z walipoandamana.
Yes.
Tuliona wakati ambapo Murkomen akiwa Minister of Transport akatolewa kule akawekwa wa masuala ya michezo, akatolewa pale akawekwa pia kwa masuala ya usalama wa ndani na wale wengine. Na Wakenya wanauliza labda hama mabadiliko ambao wanafanywa kila dakika, lakini ni wale watu wamezunguka pale, labda vijana watafikiana siku.
Hapana. Kwa Murkomen hapana.
Naam.
Murkomen ni kijana mdogo.
Naam.
Huyo mimi siwezi mgusa.
Na, nimetumia tu example. Naam.
Murkomen, it is the first time yeye kukaa kwa cabinet.
Naam.
Tangu hii Kenya iumbwe, Murkomen ni mara yake ya kwanza.
Naam.
Murkomen akizungukia pale hatuna shida.
Naam.
Huyo ako sawa.
Naam.
Lakini mtu kama Musalia Mudavadi angeenda nyumbani alete vijana, kwani ngoja kwanza.
Naam, naam.
Unaenda haraka sana. Kwani UDA lazima ni wazee tupu?
Naam.
Si UDA pia vijana tuko hapo wengi.
Naam, wako wengi.
Mbona tu ikifika priority sisi kazi yetu hatuonekani. Pale kwa picha wanaweka tu wazee. Hii UDA majority ni sisi vijana.
Naam.
Na mimi nitamwambia Ruto,
Naam.
pale Murkomen ako sawa, huyo ni kijana mdogo.
Naam.
Lakini kama mtu Mudavadi kama huyu saende nyumbani apumzike.
Naam.
Mtu kama huyu nani anaitwa nani huyu former governor nini Machakos anaitwa nani huyu?
Mutua.
Mutua.
Naam.
Mutua huyu amekuwa kwa serikali ya Kibaki, amekuwa kwa, ndio tunaona ye ni kama kijana kidogo. Shakae kando hata asema hata mimi nimekula, wacha vijana wengine pia wakule. Yeye anataka kukaa hapa anachezea tu kwa kiti hivi hivi tu.
Hataki mwingine akae, siamukia hata mwingine pia akae, pia asikieko hiyo joto ya hizo viti.
Huenda William Samoei Ruto ambaye ni rais, huenda kuna ile joto la kisiasa linamfanya labda wale watu ambao wamezunguka maybe walimuomba kura, maanake tunaona na kumi.
Kama nani? Wapigaji kura ni vijana.
Naam, kidogo tu nimalizie swali langu hapo, kumradhi.
Ngoja ngoja kama hujaendelea.
Tuliona Nakhumicha alikuwa CS wa masuala ya afya na akaweza kutolewa pale wakati kulikuwa na ile reshuffling ya wakati mwingine uliopita pale. Sasa hivi bado amerudi kwa ile ile na nafasi nyingine tofauti tofauti, lakini
Amema amepelekwa kwa mambo ya UN.
na nyani ni wale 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 tu, msitu ndo unabadilika. Je, labda vijana watapata pia nafasi ya kuongoza lini? Maanake wamelia kwa muda mrefu.
Mimi Nakhumicha, mimi simuchukii.
Naam.
Nakhumicha ni mwanamke na it is part and she is part and parcel of this nation.
Naam. Sure.
Lakini kama yeye amejaribiwa akafail, sakae kando, tuchukue kijana mwingine. Hatujakataa Nakhumicha si mzee, ni kijana.
Naam.
Lakini sasa kama amefail, sakae kando, tuchukue kijana mwenye anataka kazi.
Naam.
Jue tulimweka pale akajaribu akashindwa. Nakhumicha kama ameshindwa hiyo ministry ya afya, je, ukimweka pale kwa high panel ile ya UN ndiye ataweza?
Naam.
Hata leo kama ni lazima apewe kazi, si apewe kazi ya kanjo basi, ile kazi anawezana nayo. Unajua serikali ni kubwa.
Naam.
Kama mtu unaona mtu umewekwa kwa afya, umeshindwa, si upelekwa hata ukuwe clerk pale, hata pale kwa county government ya kanjo ufanye hapo, ama hata aanze kufagia barabara alipo 20,000.
Naam. Naam.
Juu sasa zile vitu moto zinamshinda tena, mnamtoa hapa mnampeleka high technical yenye nataka technocrats UN, unampeleka huko kufanya nini?
Naam. Naam. Swali langu la mwisho labda, vijana umekuwa mkitetea serikali nenda miaka nenda miaka nenda rudi.
Naam.
Naam, sasa hivi inaonekana kwamba umeanza kufunguka macho, lakini naam.
Sikufunguka. As far as democracy is concerned, mimi chama changu ni UDA.
Naam. Naam.
Tutagwaruzana hapo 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 tu, tukiambiana tu ukweli nikikua hapo. Siwezi toka ati kwa chama cha UDA ndio niwaambie ukweli. Unajua baba yako kama kuna kitu unaona kinaharibika kwa nyumba, unamwambianga hapo hapo kwa nyumba, baba, naona hapa kuna kapanya kanazunguka, naona kuna kitu kinafanya hivi na hivi kwa boma yetu, unaona kitu inaenda hivi, tukae chini kama familia tufanye hivi, turekebishe.
Naam. Naam. Naam.
Maana baba pia anaweza kosea, unamrekebisha. Ruto ni baba yetu kwa UDA party, yeye ndio our party leader, yeye ndio president, unaona?
Naam. Naam.
So kwa hivyo kama yeye kuna pahali anakosea, sisi tutamwambia tu isifike 2027 ama isifike mambo kama ya Gen Z venye ilikuwa. Aanze sasa kushindwa, anaanzia wapi? Hey.
Wafikiri kwamba ni mtindo upi labda William Samoei Ruto ambaye ni rais ataweza kutumia accommodate kila kijana, kila Mkenya yote afeel kwamba yupo nyumbani?
Sisi tunamwambia hivi, aende na ratio, aende na ratio.
Naam.
Wewe huwezi ona, huwezi chukua wazee ndio wanadominate pahali na vijana ndio wengi.
Naam.
Kwa chama cha UDA sisi vijana ndio wengi. Sisi hata ikifika katu election 2022 sisi ndio tulipiga kura, sisi ndio tulilinda hizo kura, sisi ndio tulicampaign.
Naam.
Wazee walikuwa wamekaa tu kwa boma, hiyo potential hawana, hiyo ina jawana. Sasa saa hii wao ndio wanavuna, kwani sisi tumejifanya nyuki? Sisi ndio tunazunguka kutafuta nekta kwa nini, kwa maua, alafu tunaleta huku tunazaa asali, alafu gule gunono gwe gunakuanga kwa nini, kwa hiyo mzinga ndio gunakunywa peke yake. Hiyo ndio kazi tunafanya. Hakuna Ruto include vijana kwa serikali.
Naam. Asante sana ndugu yangu, anaonekana kujawa na hasira, lakini takwambia kwamba hasira hasara isikuwe mingi, ila ni usemi ambao umetumiwa William Samoei Ruto ambaye ni rais hapa nchini Kenya. Hawezi kuhakikisha pia ameangalia vijana ambao waliamka asubuhi na mapema na kuweza kumpigia kura.
Ngango ishafika hapa.
Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News, tuonane wakati mwingine.
Muna tatizo.